Naam, mtazamaji, tumezungumza mambo mengi sana sana na Sma. Kwanza Sma
Alafu jamani, wafadhili jamani, jitoleeni, AC zinahitajika. AC studio yetu tuikamilishe, mambo yaende.
AC jamani.
Si AC, kuna monitors zinahitajika, kuna lights zinahitajika, kuna vitu vinahitajika.
Kabisa kabisa.
Lakini hiyo haijawahi kutuzuia sisi kupiga content.
Kufanya tutafanya.
Tutafanya hata kama ni miaka miwili mitatu, mpaka atatokea muungwana.
Tutafanya.
Na wapo ambao wamekuwa na support sana, hizi 2000, 3000, 5000, ngapi ngapi wana support na tunapiga hatua.
Ya kweli. Zinasaidia. Ya kweli, najua kabisa.
Umeona eh? Lakini mabadiliko yako tutafika tu.
Mabadiliko yapo. Ya, tutafika. Naam, mtazamaji ambaye unanitazama sasa hivi unatokea Tabora, huko Dodoma, huko Mwanza, huko Njombe, huko Tanga, huko Arusha, Kilimanjaro, Manyara, wapi kote huko Singida, Sumbawanga, Mbeya, Zanzibar, Kenya, Uganda, Burundi, kote huko UAE, dunia nzima.
Dunia nzima. Sisi tunafuatiliwa na watu dunia nzima.
Dunia nzima, Afrika, duniani kote huko. Nimewashukuru sana kwa kila ambacho mmekitazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sisi bahati nzuri sana ni watu ambao huwa tunaomba radhi. Kama kuna sehemu tumezungumza kimekugusa na ukaona kwamba hapa umetukosea kwa namna moja ama nyingine, tumekosea, tunaomba utuwie radhi.
Sisi sio malaika, tuna mapungufu. Yes.
Sio malaika bwana. Kwa hiyo siku nyingine tutajirekebisha na tuambie pale sehemu ya comment unatazama ukiwa wapi.
Wapi? Naam.
Na unatamani kitu gani kingine kiongezeke bana. Na tuje bana, hebu Victor bana, siku nyingine na Sma bwana, hebu mje mzungumzie kitu fulani tupate elimu yake, si ndio?
Kabisa. Kabisa.
Bahati nzuri Sma sasa hivi ana fikra zinduka, na vitu vingi, yani
Yes. Jamani, tuombe Mungu Fikra Zinduka ninayo mimi na Henry tunaiplan kufanya I say Mungu akifanikisha ifanyike kama inavyotakiwa, itafungua sana.
inakuja.
Itatoa siri kwa nini mpaka sasa hivi nchi za Kiafrika tangia tumepata uhuru bado tuna struggle na vitu vidogo vidogo.
Vidogo vidogo tu.
Yaani utasikia labda mpaka leo ardhi inani, barabara au umeme au miundombinu.
Maji.
Tunabaki kulaumu hizi serikali zetu za Afrika.
Kweli.
Hatujui mifumo ambayo ipo.
Imewekwa.
Tuombe, yani siku hiyo iwapo Mungu atafanikisha kwa vision ambayo ipo, itawafungua sana sana sana.
Kwanza mi Sma na Henry Mwinuka nawaombea maisha marefu sana, kwa sababu naamini ujio wenu naona kabisa kama Mungu amewatuma mje muikomboe hii Tanzania na Waafrika kwa ujumla. Mtazamaji, asante sana kwa wewe ambao umetazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Victor Madaha, nyuma ya kamera alikuwepo Liz Kibwana. Asante.
Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's Create a safe space for learning and constructive dialogue.